Isha katika kipindi hiki na nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Akubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Leo kutangazia hapa kwa majina anaitwa Frankie Dickson kutoka The Voice of Deliverance Media iliyoko chini ya kanisa la House of Prayer Center Tabata Ugombolwa, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, tunapenda kukurushia matangazo haya kutoka katika kijiji cha QALODA ndani ya kata ya Lambai iliyoko wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara. Katika kijiji hiki tumekuja ni timu na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Apostle PK kutoka Dar es Salaam. Tumekuja katika kijiji hiki kumuinua Mungu. Mtumishi wa Bwana amekuja kufanya mkutano wa injili mkubwa sana na kumtangaza Mungu. Ni ndani ya kijiji ambacho kipo ndani ndani sana. Kijiji hiki kimekuwa na changamoto nyingi mno, kama unavyoona katika mazingira haya. Hata makazi yake ni makazi ambayo hayako rasmi sana, tunaweza kuita makazi ya startup. Tupo katika kijiji ambacho hakina huduma ya umeme, kimekosa huduma ya mawasiliano, hakuna huduma hata ya afya. Huduma za kiafya nazo pia ni changamoto katika kijiji hiki. Lakini pia katika kijiji hiki pia huduma za ulinzi kwa maana hata ya kituo cha polisi kunakuwa hakuna katika kijiji hiki.
Hata maji na
Lakini pia hata huduma za maji kwa maana huduma za kijamii zote zimekuwa ni changamoto katika kijiji hiki. Unaweza kutazama mazingira kama haya, ni mazingira ya kanisa ambalo lina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1,000, zaidi ya watu wengi sana, lakini kama unavyoona mazingira haya ni mazingira ya porini, ni kijijini kweli kweli, ni kijijini kweli kweli. Mtumishi wa Mungu anaposema anaenda kufanya injili vijijini, ni vijijini kweli kweli. Kama unavyoona, haya ndio mazingira, hizi ndio nyumba kwa maana ya quarters za wahudumu au watumishi wa Mungu wanapoishi. Ndugu mtazamaji, niko na watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wa Bwana. Tuko na mtumishi wa Mungu Apostle PK kutoka Dar es Salaam, kiongozi mkuu wa makanisa ya House of Prayer Center Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tuko na baba mchungaji kiongozi wa kanisa la Swedish lililopo ndani ya kijiji cha QALODA. Lakini pia tuko na mwinjilisti mtumishi wa Bwana, mwinjilisti Elisha. Ni mwinjilisti anayetumika chini ya kanisa hili la Swedish. Karibu sana ndugu mtazamaji, nikukaribishe mtumishi wa Mungu mpaka mafuta Apostle PK, uwasalimie watazamaji wetu na kuwapa neno kidogo.
Mungu abariki. Naitwa Apostle PK kutoka House of Prayer Center Dar es Salaam, na tumekuja hapa kwa ajili ya Injili na Mungu akubariki. Basi tuende pia tumsikilize.
hayo mambo ni magumu kidogo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle PK. Baada ya utambulisho wa mtumishi wa Mungu Apostle PK, napenda kumkaribisha mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentecoste Swedish. Mchungaji, karibu sana kwa mafuta wa Bwana, wasalimie watazamaji wetu.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Isaac J. Hari wa kanisa la Pentecoste Swedish QALODA. Niko na wageni hawa kutoka Dar es Salaam, Apostle PK pamoja na wenzake. Kwa hiyo tuko kwenye mkutano wa Injili kutangaza neno la Mungu.
Asante sana kwa mafuta wa Bwana, asante sana mchungaji kwa utambulisho wako, tunashukuru sana. Lakini pia tunaye mtumishi wa Bwana mwinjilisti wetu, mwinjilisti Elisha kutoka kanisa hili hili la Pentecoste Swedish QALODA. Karibu sana mtumishi wa Bwana, wasalimie watazamaji wetu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Elisha Isaki, ni mwinjilisti wa kanisa hili la Kelopia Swedish. Niko hapa QALODA, kata ya Endamila, wilaya ya Mbulu. Ni mhubiri wa Injili chini ya kanisa hilo. Niko na mchungaji Pastor PK kutoka Dar es Salaam, mhubiri wa Injili mpaka mafuta wa Bwana. Asanteni sana.
Asante sana ndugu mtazamaji, nakukaribisha tena kwa wakati mwingine tuweze kusikiliza watumishi wa Mungu kwa jinsi ambavyo tumekuwa kwa kipindi chote katika kijiji hiki cha QALODA. Mtumishi wa Mungu, ni dhahiri kwamba mazingira ya hapa ni tofauti sana na mazingira ya kule mjini ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakitumika kule. Unaweza kutuambia mazingira haya umeyachukuliaje na umeishi vipi na unaonaje katika mazingira haya?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukujua kama tungekutana mazingira ya namna hiyo, lakini tulijua kwamba tunakuja kuhubiri kijijini, lakini tulipofika tukakuta hakuna mawasiliano ya simu, hakuna mtandao, hakuna umeme. Tukakubaliana na mazingira na tumeshaizoea, tumekuwa kama watu ya kijiji ya QALODA. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu mishonari ni mtu ambaye anaweza kukubaliana na mazingira yote. Mungu ametupa neema ya kuja kuhubiri Injili mahali hapa. Hakika tumeona wananchi wakipokea Injili kweli kweli, chini ya uwepo mkubwa wa Bwana, watu wakiongezeka, mamia ya watu kila siku. Inaonyesha kwamba watu wa mahali hapa na kiu kubwa sana. Pia nimesikia ya kwamba mimi ni mhubiri wa kwanza kutoka mjini au kutoka Dar es Salaam kuja kuhubiri mahali hapa. Tumefungua njia, tunamshukuru Mungu kugundua kwamba kuna kijiji kinaitwa QALODA na watu wana kiu ya Injili. Jina la Bwana litukuzwe.
Asante sana Baba Apostle PK, tunakushukuru sana kwa kukubaliana mazingira na ni jambo jema sana, jambo la faraja kwa mtumishi wa Mungu kama wewe kukubaliana mazingira. Hakika wewe ni missionary. Ninapenda tena kumuuliza mtumishi wa Bwana, mchungaji wetu hapa. Mchungaji, umeonaje watu wa QALODA wamepokeaje injili ambayo imeletwa na mtumishi wa Mungu?
Kwa kweli watu wa QALODA wamepokea vizuri sana, wanafurahia, ila hofu yetu ni kwa watumishi wa Mungu ambao wametoka Dar es Salaam kwa ajili hapa kijijini kwetu hakuna huduma mbalimbali kama vile maji si mazuri sana na ni ya shida, na pia hakuna umeme wala mawasiliano hakuna. Kwa hiyo wamevumilia kwa sababu ni watumishi wa Mungu, wamekaa kwa uvumilivu pamoja na sisi, wamepokea neno la Mungu, na kama kuna uwezekano hata serikali yetu ingeangalia mambo haya, wangetusogezea huduma karibu, na kama kuna wafadhili wowote tungewahitaji pia watusaidie kwa huduma hizo.
Asante sana baba mchungaji wa kanisa la CDC, nashukuru sana kwa maoni yako na maelezo yako. Labda nirudi tu kwa mtumishi wa Mungu Apostle PK. Apostle PK, mtumishi wa Bwana mchungaji, baba mchungaji amesema hofu yao watu wa QALODA ni kwamba kwa watumishi wa Mungu waliotoka Dar es Salaam kuja kuleta injili, mazingira ya QALODA mazingira ambayo si rafiki sana. Kwa hiyo wana hofu kwamba unaishi mazingira gani, wana hofu na wewe kwamba mazingira hayo si rafiki kwako. Unasemaje mtumishi wa Mungu?
Mimi ni mtume, kama nimesema ni mtume pia ni misionari, kwa sababu napokuwa mtume maana yake natuma mahali na mission fulani, ndio maana naitwa missionary kwa sababu nimetumwa na mission. Kama mtume Paulo anasema nimekuwa Mrumi kati ya Warumi. Maanake ukiwa misionari kwa mazingira yote unaweza kuishi. Mungu anapokufanya kuwa misionari anakuweka kuishi katika mazingira yote. Tunamshukuru Mungu kwa sababu maji hajatupa shida, chakula tumekula mpaka chakula. Siku moja tumekula ugali na ugali wa mboga, ugali ya maboga tumekula tukaifurahia. Hapa ndiyo kazi ya utume, na tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuita kama mitume na tunafanya kazi yetu kama mitume. Amen.
Asante sana Baba Apostle PK. Hakika naamini ya kwamba limekuwa ni jambo la faraja kwa watumishi wa Mungu wa hapa QALODA kusikia kwamba umeridhika na mazingira haya, kwako yamekuwa rafiki sana. Lakini bado pia tuna mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Elisha. Mwinjilisti Elisha, unaweza kutueleza ni jinsi gani watu wa kanisa hili wameweza kuipokea Injili na imekugusa kwa namna gani, imewagusa kwa kiwango cha kiasi gani? Karibu sana.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa watu wa kijiji hiki wameipokea Injili kwa namna nzuri sana na kwa kiwango cha juu sana. Tatizo kubwa linaloonekana ni kwamba tulipokuwa tunamsubiri Mtumishi wa Mungu mpaka mafuta Pastor PK, tulishindwa kwanza kuingia hapa kwa sababu ya ubovu wa barabara. Nilisikitika sana na tumesikitika. Kwa hiyo barabara ambazo amezipitia ni barabara ambazo magari hazipitiki. Kwa hiyo amejitahidi sana, tunasema Mungu ambariki. Kwa hiyo wafadhili na serikali pia waangalie jambo hilo. Hakuna huduma yote ya afya huku, matatizo pia ni makubwa sana, lakini mpaka mafuta wa Bwana amevumilia na kustahimili matatizo kama hayo. Tunasema Mungu ambariki na mwinue katika kiwango cha juu cha kimataifa.
Asante sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Elisha kwa maoni yako ambao umekuwa ukitoa hasa kwa watu watazamaji wetu wapendwa. Lakini pia turudi kwa baba mchungaji. Baba mchungaji, ni dhahiri kwamba katika kijiji hiki kumekuwa na changamoto nyingi, na kama tunavyotambua baba mchungaji ni kiongozi wa jamii, ni mtu anayehusiana na jamii moja kwa moja. Labda baba mchungaji, baada ya kugundua katika kijiji chetu kuna changamoto za kijamii, lakini pia zinapelekea kuwa na changamoto ya kiuchumi, una maoni gani na unatoa wito gani katika serikali yetu juu ya kuweza kutatua changamoto hizi ambazo zipo katika kijiji chetu cha Aloda? Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana mtangazaji, pamoja na ambaye ametujilia kwa uvumilivu mkubwa kwa ajili ya hali yetu ya mazingira. Tungependa kuomba tu kama serikali itatuangalia tupate miundombinu ya barabara na mawasiliano, vitu ambavyo sasa hivi ndio mzigo mkubwa sana kwa kijiji chetu, pamoja na huduma ya afya. Asante sana.
Asante sana baba mchungaji kwa maoni yako na wito wako ambao umetoa katika serikali hii. Inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unawapenda sana watu wako na unawapigania na kuwatetea na kuwaombea jinsi gani wanaweza wakatatuliwa matatizo yao. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Apostle PK. Nirudi pia kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, umefika mahali hapa katika kijiji cha Aloda. Naamini kabla mwanzo hujafika hapa ulikuwa hujaweza kugundua mambo na matatizo ambayo yako hapa, lakini baada ya kufika umegundua shida na changamoto ambazo ziko katika kijiji hiki. Sijui utakuwa naomba utoe wito kwa serikali na watu wengine, lakini pia mtumishi wa Mungu, nimesikia kutoka kwa watumishi wa Mungu akisema wewe ndiyo mtumishi wa kwanza kabisa kutoka Dar es Salaam ambaye umekuja kufanya injili, na wenyewe wameshuhudia kwamba injili hii imefanya kuokoa watu wengi katika kijiji hiki, injili hii imefungua watu wengi. Unatoa wito gani kwa watumishi wengine ambao wako kule mijini hawajafika katika vijiji kama hivi? Karibu sana mtumishi.
Namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu nilikuwa kwenye maombi mwaka jana mwishoni, Mungu aliniambia mwaka huu nitazunguka vijiji mbalimbali kuhubiri Injili. Hapa ni moja ya vijiji ambayo tumefika, lakini kijiji hiki kimekuwa na changamoto kubwa sana kuliko vijiji vingine vyote, kwa sababu hakuna maji, maji ni ya shida, njia hakuna, umeme hamna, simu hakuna, mtandao. Toka tumekuja hapa tupati mawasiliano, hakuna mtandao kabisa. Hakuna miundombinu ya barabara wala magari haingii hapa, watu wanatumia baskeli na wachache wana pikipiki, wachache sana wana pikipiki. Lakini tunamshukuru Mungu. Jana nilumia sana, nikasikia kutoa nilichokuwa nacho na kanisa wakaungana mimi ili tupate gari ya kwanza ya kanisa. Kijiji hiki tukiondoka hapa mwezi ujao watakuwa wananunua gari ya kwanza ndani ya mji huu, na itakuwa moja ya maendeleo ya mji huu, na itakuwa gari ya kwanza ndani ya kijiji hiki ambayo wanaenda kununua. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Wito wangu kubwa sana, kama tumesema ya kwamba hakuna polisi, kituo cha polisi, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna umeme, hakuna nini. Watu wanahitaji mawasiliano, ni wafugaji, wana familia na watu wengi. Tumefanya mkutano, ni watu wengi sana. Mitandao ya simu ikiletwa hapa, Tigo, Halotel, Voda, Airtel, Zantel, ikiletwa hapa itasaidia sana. Watu wakijenga nini ya hospitali hapa ya afya itasaidia sana, na njia ikiwekwa vizuri. Nilisikia kwamba wanatembea mwendo mrefu mpaka kwenda kupanda basi. Kutoka hapa mpaka uende kuchukua basi ni masaa mangapi?
Kutoka paka stand
Ni sana masaa mawili.
masaa mawili, wanatembea masaa mawili kutoka hapa kijijini mpaka kwenda kupanda daladala kwenda popote wanapotaka kwenda. Basi aingie hapa, daladala ingii, masaa mawili wanatembea. Maanake mji isipokuwa na mambo haya ina maendeleo kabisa, lakini Mungu ametuleta hapa. Lakini zaidi ya yote pia sisi ni wahubiri wa Injili, tunakaribisha wahubiri wote. Kama umesikia, tumekuwa wa kwanza kama mtume kuingia ndani ya kijiji hiki. Tunakaribisha mitume, manabii, kwa sababu hatujaitwa mitume tu kwa ajili ya kuwa mjini, tumeitwa mitume kwa ajili ya kupasua pale ambapo wengine hawajapasua. Sasa tunakaribisha mitume, tunakaribisha wachungaji na watu wote wahubiri wa Injili, tufike kwenye mji wa Alapo, Aloda, tuje tuhubiri Injili ili Yesu ainuliwe. Mungu awabariki. Shalom.
Asante sana watumishi wa Mungu, baada ya kutoa maoni yenu tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru ndugu watazamaji baada ya kutoa muda wenu mwingi kusikiliza kipindi hiki na kusikiliza watumishi wa Mungu. Hakika naamini ya kwamba watumishi wa Mungu wamekugusa kwa kiwango fulani na kwa kiasi fulani. Naamini ya kwamba umeguswa. Lakini pia ndugu mtazamaji, natoa wito kwako pia. Mtazamaji wangu, ninakupenda sana. Ndugu mtazamaji, kwa upendo huu ambao mimi ninakupenda, naamini na wewe unatupenda sisi tunaokurushia matangazo haya. Nipende kukuonyesha kama unavyoona, huu ndio usafiri ambao unapatikana katika kijiji cha Aloda. Hawa ni watu wametoka maeneo mbalimbali kuja katika nyumba ya ibada ili kushiriki katika ibada. Hizi ndio usafiri zinazotumika. Tunashukuru Mungu pia hata amewainua baadhi ya watu kama unavyoona pikipiki, japo inaweza kusaidia kwa kiwango fulani. Tunakusihi sana ndugu mtazamaji, na kukupa wito ya kutoa wito uweze kushirikiana nasi kuleta maendeleo katika kijiji hiki cha Aloda. Asante sana ndugu mtazamaji. Unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle PK kwa kupitia namba 0713 075013. Nitarudia 0713 070513. Hiyo ni namba ambayo unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Apostle PK kwa mawasiliano ya mtandao wa Tigo, lakini pia unaweza kuchangia huduma hii kwa njia ya Tigo Pesa kwa kutumia namba hiyo. Lakini pia iko namba nyingine ya mtandao wa Voda ambayo unaweza kuwasiliana naye. Namba hiyo ni 0766 780 580. 0766 780 580.
Ati.
Ndugu mtazamaji, narudia tena namba ya Tigo ni 0713 075013, 0713 075013. Asante sana ndugu mtazamaji, nikushukuru, natoa shukrani zangu za dhati kwa kutoa muda wako mwingi kutusikiliza. Ninayekutangazia hapa ni kwa majina ninaitwa Frenki Dickson kutoka katika kanisa la House of Prayer Center na ndani ya The Voice of Deliverance Media ambayo iko chini ya kanisa la House of Prayer Center chini ya mtumishi wa Mungu mwanzilishi mkuu Apostle PK. Nitoe shukrani zangu za dhati katika uongozi wa juu wa House of Prayer Center, lakini pia na uongozi wa juu katika media ya The Voice of Deliverance. Asante sana, shalom.
Nitaweza eleweka. Haleluya, haleluya. Mungu wetu anataka tumikiwe kwa furaha. Zaburi 100 soma kwanza mpaka 5. Fanyieni Bwana shangwe tena shangwe za furaha. Furaha ndiyo dawa tena supu ya maisha. Nenepesha moyo wako hata nafsi yako pia. Epukana na hasira na ghadhabu za shetani. Timiza majukumu, tekeleza maagizo. Haleluya, haleluya. Makofi na vile vile makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Shangilia.
Ni wakati mzuri tena. Sema amen. Kwa hiyo kwa wakati huu atamleta pia, atamkaribisha mwangalizi apate kuendelea na kile kilichoko mbele yetu. Karibu mchungaji.